Makachero katika kaunti ya Mombasa wamepata gari lililoibwa baada ya mashambulio ya risasi na washukiwa wa wizi wa magari katika eneo hilo. Kulingana na polisi, washukiwa walijaribu kutoroka baada ya kuzidiwa nguvu na maafisa hao. Polisi sasa wanatoa wito kwa umma kuripoti mtu yoyote anayetafuta matibabu ya majeraha ya risasi au kuonyesha majeraha yanayotiliwa shaka. Mengi ni katika mseto ufuatao.
Kulingana na kamanda wa polisi wa kaunti ndogo Nicholas Chelulot, washukiwa watatu walitoroka wakiwa na majeraha. Washukiwa baadaye waliacha gari aina ya Toyota Fielder ambalo lilisemekana lilikuwa limeibwa. Uchunguzi ulifichua kwamba nambari asili ya usajili wa gari hilo ilikuwa KDG 085R, lakini ikabadilishwa kuwa nambari bandia ya KDS 223G.
Kama iko mtu amepata majeraha na ameingia pale, atupee habari so that we can arrest those culprits.
Kwingineko, chama cha wahudumu wa afya ya mazingira na umma kimekosoa wizara ya elimu kwa madai ya kuwatenga maafisa wa afya ya umma wakati wa ziara za ukaguzi wa shule zinazolengwa kutathmini viwango vya afya ya umma na hatari za usalama.
We are not happy when the health education officers go around schools collecting information even on safety, things they do not understand, are without the purview, without the knowledge, without the input of PHO.
Na mashirika ya kijamii nchini chini ya muungano wa Elimu Yetu yametangaza wimbi la machafuko shuleni kuwa janga la kitaifa, yakitoa wito wa kurejeshwa mara moja kwa likizo ya katikati ya muhula na mageuzi ya haraka ili kushughulikia kile wanachokielezea kuwa kusambaratika kwa mfumo wa elimu.
Wanafunzi wapatiwe nafasi katika mazungumzo haya hivi sasa, wajieleze wanafikiria ni nini kifanywe ili elimu yao iweze kuboreshwa.
Wakati huo huo, katika kaunti ya Tana River, Elijah Maina kutoka eneo la Madogo anaomba msaada baada ya lori lililokuwa likisafiri katika barabara kuu ya Garissa Nairobi kubomoa nyumba yake. Maina ambaye ni mlemavu anasema hana uwezo wa kifedha wa kujenga upya nyumba yake.
NTSA waangalie kama hapa inastahili kuwa na bumps, kwa sababu tuko na Madogo Secondary na ile spidi gari inashuka naye hapa iko juu zaidi.
Kwingineko, makundi ya utetezi wa mazingira yametumu serikali kwa madai ya kutishia ajenda ya uhifadhi nchini kupitia kile yanakiita ongezeko la uharibifu wa misitu na hifadhi za wanyamapori. Akizungumza jijini Nairobi, afisa mkuu mtendaji wa shirikisho la Pan African Climate Justice Mithika Mwenda alipinga mipango ya kutwaliwa kwa sehemu ya msitu wa Imenti katika kaunti ya Meru kwa ajili ya ujenzi wa ikulu ndogo na uwanja wa ndege.
Our climate action agenda, environmental agenda, is under serious threat because of the wanton destruction of our forests. More than 100 of acres of Imenti forest are being grabbed to pave the, apparently to construct a golf club, to construct a state lodge and airstrip.
Kando na hayo, wakazi wa kata ya Kapuitei katika kaunti ya Kajiado wameelezea wasiwasi kuhusu uchomaji hatari wa taka unaoendelezwa katika eneo hilo, wakishutumu kampuni moja kwa kuhatarisha afya yao.
Hii kampuni inaitwa Mwabe, iko hapa Olturoto location, ina collect hizi chemical waste, na mimi naona inaangamiza watu wangu.
Na hatimaye baadhi ya vijana katika kaunti ya Kwale wanatumia teknolojia ya kidijitali kuongeza maarifa kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa na kukuza uhifadhi wa mazingira. Kundi hilo linatumia zana bunifu za mawasiliano kuelimisha jamii kuhusu sababu na athari za mabadiliko ya hali ya hewa.
Ni ya kujumuisha vijana, the youth, wanawake, persons with disability, na pia watoto kwa masuala ya tabia nchi.